Factor exclusive Kiwani time hapa niko na mtu mzima Country Wizzy, Country Boy kama kawaida kwenye uno la Harmonize. So tutapiga naye story mbili tatu, alafu mambo mengine tuko naenda sawa, lakini usisahau tuko hapa kwa udhamini wa Salan Bar ambao ni wauzaji na wanunuzi wa vitu yote. Mambo vipi mzee?
Ni aje?
Fresh za miaka mingi.
Tupo.
Naona unakimbiza sasa hivi.
Yeah, nashukuru Mungu.
Sawa, neno moja kwa Harmonize kabla tujaenda mbali kwa siku yake muhimu leo.
Nadhani kitu kikubwa sana kuwaburudisha watu wengi sana kwa mchana kama huu kwenye jua kali. So kuwapata watu wengi kama hivi, maanake anapendwa, anaangaliwa na watu wengi sana.
Yeah.
So kwangu mimi naona ni ishara nzuri kwake, ni mwanzo mzuri, unaelewa? So namwombea mema mengine.
Okay, tunaona aina ya mziki ambao unafanya sasa hivi umekuwa kimataifa zaidi. Vipi mapokeo ya mashabiki wako?
Mapokeo ni mazuri, so far so good, kwa sababu mwanzo unaweza kuelewa, lakini siku unavyozidi kwenda unakuwa unaelewa.
Yeah.
So tunashukuru umefika wakati sahihi, watu wanatuelewa na wanapenda ambacho tunakifanya. So it's a blessing to me.
Okay, some fans wamekuwa wakiwashindanisha wewe na Young Dee. Vipi kwa upande wenu nyinyi mko vipi? Mko fresh ama na nyinyi na mmeingia kwenye mashindano tayari?
Tuko poa, mimi hatuna tatizo kabisa, we good kabisa yani, yeah.
Okay, na yule anasema Mayanga mniwezi nini, naye uko naye fresh.
Yupi?
Janjaro.
Wote, Janjaro mdogo wangu kabisa, Janjaro ni mdogo wangu kabisa, tena tuko karibu sana.
Okay. Okay.
Yeah, ni mambo tu ya kujigamba ya muziki. Sasa ukimuuliza nani mkali, kila mtu atakwambia yeye ni mkali.
Yeah, so wewe unaweza ukaniambia wewe ni mkali zaidi yake.
Yeah, umeelewa. So inakuwaga hivyo.
Okay. Naomba mistari miwili tu yani hapa kwenye TripleMedia leo watu wakusikie.
Kama una mtoto wako njoo naye, usije ukazubaa baadaye na watoto wa kalio, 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 kalio.
Yeah. Hey, kalio kalio kalio.
Yeah.
Okay, huyu hapa bwana anaitwa Country Boy, Country Wizzy kutoka kwenye Bongo Flava Industry. Bongo Flava amekuwa anaikimbiza sana, lakini mimi hapa ni Angel V. Instagram watu wanakupataje kwa ambao hawajakufollow bado?
Katika page zote za social media napatikana @CountryBoyTZ.
Okay, tutarajie nini kutoka kwako wewe na Harmonize kwa sababu tunaona leo umekuja kumsupport hapa?
Ngoma nyingi, tuna ngoma zaidi ya 4 sio 5. Tuna ngoma nyingi.
Ushafanya naye?
Yeah, tuna ngoma nyingi na kila siku tunashinda studio tunatengeneza mapishi yani.
Oh. Okay.
Mimi na mwanangu tukutana ni kazi tu.
Sawa, ana Konde Gang. Vipi na wewe utakuwa chini ya hiyo level?
No, actually mimi ni msanii endelevu, ni msanii ambaye anaweza nikafika pale, lakini ni part of the family. Mimi ni familia pia, yeye ni mwanangu. Napokopo mimi yupo yeye. So hata ukiniambia mimi niko Konde Gang nitakwambia sawa, sababu ni mwanafamilia.
Yeah.
Ukiniambia mimi sijui ni nani nitakwambia sawa, sababu wote ni familia yangu, siwezi kuikataa because tunaroa pamoja, tunashauriana, we do some stuff together, yeah.
Okay. Yeah. Okay, kipindi kirefu sana tunakuona unafanya music na ni star wa kitambo kidogo. Vipi kwa upande wa usumbufu wa kina dada na kina mama inakuwaje kwa upande wako?
Mimi si legendary bwana, mimi nishazoea haya mambo.
Aha.
Naishi nayo. Mimi mzee bwana, nimeishi katika hii game miaka mingi, so havinisumbui, havinipi tabu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kuna wale akina mama wanaopenda vibentain. Vipi kwa upande wako na wewe wanakusumbua sana ama?
Sasa unajua kuna kusumbuliwa na kukubali, alafu kuna kusumbuliwa na kusema kwamba sitaki, mimi siwezi. Hapa kwangu akija no way.
Kwa hiyo
No way, no way.
really? Acha utani babu.
Mimi sitaki kuzeeka, wewe unanionaje?
Kwa hiyo mwanamama kaja na vumba lake la kutosha unamkatia.
Mimi mwenyewe nina hela.
Ah?
I got money.
Unamiliki gari gani babu?
Na gari tatu.
Yeah.
Yeah.
Ya kwanza.
Na Noah na Crown.
Yeah.
Na bwana tuna gari nyingine tuna Alphard ya tour bus ya kampuni.
Yeah.
So we got 3 cars, man.
Okay.
Kwa hazina shida.
Ongea.
Yeah. Kwa ukiniambia mashuga mami, nitakuwa nasema ni nini?
Sawa, swali la mwisho.
Yeah.
Okay, la mwisho la kizushi, kitu gani ambacho utakuja kusahau kwenye maisha yako ambacho kilikukutaga ukasema bana da ile bonge la so?
Bahati nzuri mimi sijawahi kuwa mtu mwenye matukio mabaya.
Yeah.
Mimi nadhani kila kitu kwangu kinakujaga at the right time.
Yeah.
So mimi nadhani namshukuru Mungu.